Hali yake kidogo bado sio nzuri. Unaonaje kama ungeenda kule mtaani kwake ukaulizia, wala hujui anapokaa, alafu uambie na majirani zake, huenda wakawa hawajui. Unaona, alafu nguo za kuvaa pia hana. Unaonaje ile wazo langu mume wangu?
Sawa, lakini leo nilikuwa na ratiba ya kwenda kule juu kumuulizia kuhusu Salma, lakini itabidi nisitishe. Mimi kusema kweli, ustazi anapokaa sipafahamu. Mara nyingi tumekuwa tunakutana msikitini tu, au mara nyingi nampita madrasa pale, lakini anapokaa sijawahi kupafahamu. Labda nijaribu nikamuulize kama anaweza akanielekeza, then niende. Wazo lako ni nzuri sana.
Sawa sawa mume wangu, hata kama hajakuelekeza, ikiwezekana uende pale chuo wanafunzi wakupeleke kwa ustazi wao.
Aha.
Au unaonaje hivi na?
Lakini chuo pale amefunga, chuo kimefungwa kwa sababu na wao pia hawajui kama ustazi yuko wapi. Ngoja mimi nimuulize, atanielekeza.
Sawa
Akinielekeza basi mimi nitaenda.
sawa mume wangu.
Haya.
Ramadhani njema ina neema, na sisi wafungaji tuna neema. Na sisi wafungaji tuna neema. Ramadhani njema ina neema, na sisi wafungaji tuna neema. Ramadhani njema ina neema, na sisi wafungaji tuna neema. Ramadhani njema ina neema, na sisi wafungaji. Ramadhani njema ina neema, na sisi wafungaji tuna neema. Ramadhani njema ina neema, na sisi wafungaji tuna neema. Ramadhani njema ina neema, na sisi wafungaji tuna neema. Ramadhani njema ina neema, na sisi wafungaji tuna neema.
Ustazi. Ustazi, nisikia hali yako. Sasa nahitaji unielekeze nyumbani kwako ili niende nikakuchukulie nguo na pia niwape taarifa ndugu na majirani. Nadhani taarifa watakuwa hawana. Lakini unajua nguo zangu mimi haziwezi kukuenea. Hizi nguo zile za Mama Salma. Relax.
Samehe shehe wangu,
Listen.
samehe, naumia. Astaghfirullah.
Ustazi, hebu sikiliza.
Samehe
Kuugua ni nusu ya ibada. Kuugua ni nusu ya ibada. Unapopitia maumivu ni kama ibada. Kwa hiyo mimi sijakukosea chochote. Nikimwomba Mwenyezi Mungu tu utakuwa sawa. Pole sana.
wangu,
Listen.
samehe, naumia. Astaghfirullah.
Nikikaa bila kwenda kuwapa taarifa hawatajua uko wapi. Naomba unielekeze tu, mimi nitaenda taulizia, nitapajua unapokaa. Sawa.
Nimekosea sana shehe wangu. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Toba. Toba la ilaha. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Toba, toba, toba.
Pole.
Samehe shehe wangu, naumia sana.
Masalma, nimletee maji labda atakuwa na kiu.
Mama Salma, Mama Salma nisamehe, Mama Salma, astaghfirullah, nisamehe.
Nimeshausafisha shahidi
Ustazi, nimekuja kusikiliza wito wako, lakini nashangaa sana wewe kuniita mazingira kama haya.
Na wala usijali, nimekuita na wala usio na hofu yoyote, na ninafahamu mazingira yako kama ni mke wa mtu, ila nimekuita kwa sababu binadamu yote anapopitia changamoto, na ukiwa wewe unamtazama, napasa na mimi niweze kukusaidia ndani ya changamoto ulizokuwa nazo Kidawa. Sawa, nikatishe nendo kwa ufupi. Kwa jinsi Kidawa jinsi ulivyo na maisha ambayo unayoyapitia wewe na mume wako jinsi simu anayoishi ni ya urefi. Kwa hiyo msaada wangu mimi Kidawa, naomba pigana pigana, nilia talaka kwa sio unaelewa vizuri hapo. Alafu ukishapewa talaka, mimi nikuchukue nikuhifadhi kwangu nikuoe. Hizo shida zako zote sasa utakula, utavaa kwa kila kitu ambacho unachokitaka. Yule mume ambao unaishi naye kimstakabali ni mlevi, hakufai na katika maadili ya Kiislamu. Na mimi mwepesi wangu nikaona nikuite hapa ili nikueleweshe. Hebu tumia hekima yoyote ya kulia ukapate talaka kwa yule mume.
Ustazi, hebu kuwa serious bana, acha masiara.
Hapana, sipo kwenye utani, na ndio maana nikakuita kwa kutumia muda huu, na nilikuwa na mazungumzo marefu, ila nimeyakatisha kwa ufupi ili ukae unayachanganua na uyatie akilini. Sipo kwenye masiara wala sipo kwenye mimi natetea wewe, nataka nikutoe ulipo nikuweke katika sehemu iliyokuwa bora. Niko serious na hilo jambo. Tena kwa wakati huu wa Ramadhani utavaa, utapendeza. Alafu bila kusahau sasa hivi kuna wale yametoka yale mabahama yale ya Kiarabu. Kila kitu mimi nitamiliki. Utakula futari yoyote unayotaka na daku ambayo unaitaka.
Ustazi, kwani nishawahi kuambia mimi nyumbani kwetu kuna shida?
Hapana. Na ndio maana nilikwambia mwanzo, sikuzungumza kwa mabaya, ila nakutakia mema kwa maisha ambayo unayapitia. Ukiona binadamu mwenzio anapitia misuko misuko na wewe unaweza kulitatua hilo jambo, ndio maana nikakuita hapa pembeni kwa kutumia muda mfupi ili nikueleweshe ni kitu gani kilichokuwepo hapa. Kama unaweza kukifanyia kazi na ukakitilia maanani kwa wakati wowote na muda wowote, mimi niko tayari.
Ustazi, samahani kama nitakukosea. Ashakumu si matusi kwa maneno utaongea hapa. Hayo maneno unaongea ni kunivunjia heshima mimi pamoja na mume wangu. Utanisamehe sana ustazi, nampenda sana mume wangu. Kwa hiyo.
Kwa hiyo ndio unaondoka hivyo Kidawa?
Nimeshausafisha shahidi rabuka.
Mume wangu, kama unavyoona, kina mama wenzangu wamekuja kunipitia. Leo kuna mama anafutulisha huko mbele.
Ah. Huko wanaume haturuhusiwi kwenda.
Hamruhusiwi, ni kwa ajili ya wanawake tu.
Shoga yangu, muda ndio huu, tuwahi tukafanya kazi ndogo ndogo.
Sasa wewe unaniachaje hapo na futari yenyewe hamna, unaondoka. Sasa mimi nafuturu nini sasa?
Wewe unafungaga wewe. Leo nyoka hapa alambi unga. Sijui umenielewa?
Hapa na weka hiyo. Hapo safi. Haki ya Mungu, yani mimi mama watoto lazima akanenepe. Yaani mwaka huu nataka kokota anapopita. Mimi siwezi, mimi sitatungi huyu. Mke wangu mzuri, yaani nisije mke wangu mama watoto. Ah, nyongo mkalia figo. Mke wangu mzuri, unajua kwa nini namfanyia vitu vyote? Kwanza ana nidhamu, ananipenda, ananiheshimu. Ndio maana hata hii Idi sitaki adharaulike. Nataka kokota anapopita watu wanasema yes. She's everything. Hapo kwenye Kiingereza nimewakoroga, lakini tu family life. Mimi kiukweli naipenda familia yangu, nampenda mke wangu. Na mke wangu nataka Idi hii si Idi mosi hiyo nini gauni anaenda kupendeza. Kuna Idi pili sasa. Mtaniona. Mimi napenda vitu vizuri kwa ajili ya familia. Msinione mimi nipo tu naelewa, lakini kuna muda nakaa hivi najichukia. Kuna muda hata sijiongeleshi. Sijipendi, natamani niache pombe lakini inashindikana, ila naamini Kwa magoti ninayepiga mimi, magoti anapiga mke wangu kunijazilizia mimi niache pombe, naamini haipiti muda. Taacha.
Usijali, Mungu atakusaidia, utaacha pombe.
Amina. Tena mke wangu anajistiri. Achana na uzuri alionao. Ila anajistiri. Kwanza akipita tu hapo anasema malaika gani kwanza ananukia. Kwanza mna perfume?
Ndiyo, ninazo.
Nipe perfume. Mimi sipendi mke wangu akae kinyonge, nipe na perfume. Au achana na pesa imeisha. Nadhani nikirudi jioni mapema napitia. Mimi nadhani tutaendelea kuonana, tutaendelea. Mimi nipo, nitaendelea kuwepo. Hichi kiduka nimekipenda. Mungu awajalie mlete vitu vizuri kuliko hata hivi.
Amina, barikiwa na wewe, mzigo wako huu hapa.
Amina, amina, amina.
Haya, karibu tena kakaangu.
Yaani kuna muda unakuja kama mke wangu unakataa, unakuja ila mke wangu mzuri, haki ya mke wangu mzuri. Family life.
Poa, karibu tena.
Asante.
Unajua nini? Yaani huyu kaka anakunywa pombe, lakini kuhusu kumjali mke wake anamjali sana. Hii sio mara ya kwanza, mara ya pili. Yaani huyu mkaka anajitahidi. Mungu atamsaidia kwa kweli. Mungu atamsaidia pombe ataacha.
Nimeshausafisha shahidi Rabuka, hutohangaika njokae. Nimejikubalisha moyoni kukuweka, mi sina mashaka njoka.
Wakina mama wenzangu. Jamani, mnaenda kufuturu? Basi nimeona niwakimbilia kina mama wenzangu twende wote jamani.
Kwani wewe nani?
Mimi mke wa Sheista.
Sheista kaoa.
Pia tumeoana jamani, ndoa ya uji. Si unajua Ramadhani.
Wewe si jirani zake hapo hata.
Unajua tena ndoa za Ramadhani za kupika zetu, tunapika futari, uji. Sasa nikaona leo sina tiba kupika zangu futari, nikaona niwakimbilie wanawake wenzangu.
Sawa, okay. Basi twende.
Sawa ni huku. Sawa.
Nimeshausafisha shahidi Rabuka, hutohangaika njokae. Nimejikubalisha moyoni kukuweka, mi sina mashaka njokae. Nimeshausafisha
Karibuni.
hutohangaika njokae.
Waalaikum salam. Waalaikum salam. Waalaikum salam. Waalaikum salam. Karibuni.
Asante.
Asante. Leo kuwaita hapa nimeandaa futari tufuturu kwa pamoja ili tupeane mawaidha, maana kama mnavyojua kina mama sisi ndio walezi wa familia. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana vya kuongea vinavyohusu familia. Kwa hiyo karibuni sana. Ila futari zote nimeshaziandaa. Bado kitu kimoja tu, chapati za maji na chai ya maziwa. Sasa kama kuna msichana hapa anaweza akanisaidia, anisaidie, maana mabinti zangu wote hawapo, wameenda sokoni kuchukua matunda.
Mimi hapa mama nitapika.
Ah, basi sawa.
Sawa.
Huku jikoni karibu.
Jamani wenzangu, yule msichana mnamjua kweli?
Tumjue wapi?
Sasa
Zambi mwezi mtukufu kuteta.
Sasa binti yangu, hii chai ni ya maziwa. Ikishachemka utamimina kwenye chupa ile pale, frampeni hapa na ngano ile pale, utapika chapati za maji. Mwanangu.
Sawa mama. Kuhusu pa jikoni wewe niachie mimi mama. Tanyosha. Nataka nipike chapati kila mtu ajilambe.
Umechangamka mwanangu. Kwa umetokea wapi?
Mimi mke wa Sheisa hapo bondeni hapo.
Sheisa kaoa bila kutuambia.
Unajua tena ndoa zenyewe za uji hizi mama. Kantoa huko Zanzibar huko. Kama nipandishe boti ya jamii.
Unajua tena.
Ah, na Zanzibar kwa kupika.
Basi tufanye manga kwa niachie jiko kwa kamlango kako hapo niachie. Asije mtu. Mama niachie mimi kila kitu hapa.
Haya.
Nimeshausafisha shahidi Rabuka, hutohangaika njoka.